Enda ikitoka wewe Alfred, sasa tutaingia kipindi kingine cha mnenaji wa kutoka Indonesia, alafu kisha baadaye tutaomba pamoja na Yesu atatubariki. Si ni sawa?
Amina.
Karibu, karibu.
Amin. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukasimame tuweze kuomba. Baba yetu uliye na kutawala, tazama Bwana, umenipa nafasi hii Baba, ni kwa uwezo wako bali si kwa uwezo wangu. Yesu, nazidi kusema na asante. Yesu, tazama nazidi kuhitaji, acha Baba ukaniongoze Bwana, ili kwamba Yesu Baba ukapate kutufungua masikio yetu na fahamu zetu, ili kwamba Bwana tukaweze kutukuza katika roho na kweli, na kwa Yesu Kristo nimeomba hata nikiamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukae. Kwa wale wasionijua ama kwa wale ambao wamenisahau, kwa majina ninaitwa Alfred Jeuri wa Yesu. Haleluya. Nikisema jeuri wa Yesu ninamaanisha sioni haja ya kufanya jeuri na wewe, bali wacha nikafanya jeuri na Yesu kwa kumtafuta. Pigie Bwana Yesu sadaka makofi. Tumsifu Yesu. Msomaji, soma nami katika kitabu cha Methali mlango wa 4 mstari wa 23.
Kitabu ni Methali mlango wa 4 mstari wa 23.
Ndio.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo,
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo,
maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima.
maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa sisi tumeokoka, na kama maandiko yanavyosema tukalinde moyo wetu, maana huko ndiko chemichemi za uzima zitokako. Haleluya. Lakini kusema ukweli ni kwamba kunao sisi kama watumishi wa Yesu, haleluya, bado ukiangalia kuna roho ambazo zinaturudisha nyuma, maana utakapokuwa umeshika njia ili kwamba unakuja kanisani ili kwamba kuja kumtukuza Yesu, kunayo akili moja inatuteka sisi watumishi. Unakuta unakuja kanisani alafu kuna ile akili unakuja kanisani lakini kuna kitu umeacha kule nyumbani, hicho kitu sasa unalinda. Sasa hapo unakosa ule uzima. Haleluya. Na maandiko yanavyotuambia ya kwamba wewe kama mtumishi wa Mungu ukapate kulinda uzima, ukapate kulinda wokovu wako, maana huko ndiko kwenye chemichemi za uzima wa milele. Tumpigie Bwana Yesu sadaka makofi. Asoma nami tena hapo Methali mlango wa 5 mstari ule wa kwanza.
Kitabu ni Methali mlango wa 5 mstari wa kwanza.
Ndio.
Mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako, ushike akili zangu.
Mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako, shika akili zangu. Haleluya. Maandiko yanazidi kutuambia ya kwamba ili kwamba ukaweze kupata fahamu ni tukayasikilize, tutege sikio letu ili kwamba tukaweze kupata akili za huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Soma pale mstari wa pili.
Mstari wa 2, upate kulinda busara
Ndio. Tupate kulinda busara na midomo yako hifadhi maarifa.
na midomo yako yahifadhi maarifa.
Utakapotega sikio, haleluya, na utakapopata fahamu, hapo utapata kulinda busara na midomo yako itayahifadhi maarifa. Haleluya. Twende tena hapo mbele kidogo, kuna kitu.
Mstari wa 3.
Hapana, tulia. Haleluya. Twende hapo Methali 8:13.
Kitabu ni Methali mlango wa 8 mstari wa 13.
Ndio.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno. Acha hapo hapo. Haleluya. Kwa sisi watumishi wa Yesu, kwa kufanya kazi ya Mungu na kulihubiri neno la Mungu, haleluya, tumsifu Yesu. Kufanya kazi ya Yesu na kulihubiri neno la Mungu ndiko kunakoondoa kiburi na uovu na majivuno ndani yetu. Hapo ndipo unaondoka. Haleluya. Njia za muovu na kinywa cha ukatili pia na kumchukia.
Haleluya.
Amina.
Utakapo kufanya kazi ya Yesu, utakapojitoa kikamilifu kwa kufanya kazi ya Yesu, hapo ndipo uovu unatengana na wewe na maovu pia utayachukia. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Sina mengi, yangu ni hayo.
Amina.
Mubarikiwe sana. Mimi bado ni yule yule Alfred Jeuri wa Yesu, na hapa niko chini ya mtumishi Mchungaji Charles Ongoro, niko hapa Bombolulu. Tufuatilie katika YouTube hapo kwa Wateule TV, mtapata kitu na mtabarikiwa. Mchungaji Charles Ongoro atawasalimia.
Amina. Yes! Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Linda sana moyo wako, linda sana roho yako, maana ndipo kwenye chemichemi ya uzima. Usitake mtu anajisi roho yako kwa dhambi, anajisi roho yako kwa maneno, bali wewe simama na utakatifu wa Yesu Kristo. Tusimame. Ninataka makofi yenu na nyimbo iimbwe vizuri, maana anointing huwa inapotea. Kuna siku niliwaambia kuna mchungaji mmoja alikuwa anashuhudia akisema yeye akiitwa akahubiri mahali, basi hataki pikipiki, yeye anataka taxi, kwa sababu wakati yuko kwa pikipiki, yule pikipiki anaendesha mbio mbio, anointing inarukaruka mpaka akifika kule anointing imeisha, hana kitu cha kusema. Lakini hiyo yote ni sababu. Lakini utakapoimba nyimbo nzuri nzuri kwa Yesu, anointing inapanda, si ndio? Yesu peke yake ndiye tumaini.
Yesu peke yake ndiye tumaini.
Yesu peke yake ndiye